Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, swali linasema, je, kuchoma sindano mchana wa Ramadhani inaharibu funga? La kwanza, ndugu Muislamu, tufahamu ya kwamba kula au kuingiza kitu tumboni inaharibu funga, sawaan ikawa kitu hicho ambacho anakiingiza tumboni mwake ni chakula kinacholiwa, chakula ikiwa ni wali, ni matunda anachokula, au ikiwa si chakula pia inaharibu funga. Kwa mfano, mtu akatafuna majani, akameza kitu chochote kile ambacho hakiliwi, basi pia wanazuoni wanasema inaharibu funga ikiwa akafanya hivyo kwa makusudi, yani hajasahau, kafanya hali ya kuwa anajua. Kwa hiyo kiufupi, mtu hatakikani kuingiza kitu katika mwili wake, katika tumbo lake, hali ya kuwa amefunga, sawa ikiwa ni kitu ambacho kinaliwa au hakiliwi. Turudi katika suala letu la kuchoma sindano. Mtu ikiwa anaumwa, kajisikia vibaya tayari, au ni mgonjwa wa sukari tayari, ana maradhi ambayo ni endelevu, kabla ya Ramadhani alikuwa na maradhi na si maradhi ya kutoka mara moja, au kwa mfano kajisikia homa kidogo ndani ya Ramadhani na ikawa hajafunguza, yani anaendelea na funga yake, lakini akaona aende hospitali tu akamsikilize dokta atasemaje. Endapo mtu huyu atachoma sindano, sindano ile itaangaliwa. Lazima kwanza huyu mtu amuulize dokta ni sindano gani ambayo atakayomchoma, ni ya aina gani. Kuna sindano za aina mbili. Kuna sindano ambayo inaingiza kitu katika mwili, yani ndani ya ile sindano inakuwa kuna dawa fulani, na mtu anapochomwa ile dawa inaingia katika mwili wake. Kuna kitu fulani ambacho kinaingizwa katika mwili wake kwa kupitia ile sindano, maana yake anaongeza nguvu katika mwili tayari. Ikiwa sindano hiyo inaingiza dawa katika mwili, inaingiza nguvu katika mwili, basi atafungua mtu yule, itakuwa funga yake shaharibika. Na kama ikiwa hakuna budi, lazima achome sindano, anaumwa, basi anaruhusiwa kuchoma, na kisha baada ya hapo atakuja kulipa funga ile baada ya Ramadhani, kwa sababu tayari kafunguza. Hukumu yake ni kama hukumu ya mgonjwa ambaye kazidiwa, anafunguza, kisha baada ya hapo anakuja kulipa baada ya Ramadhani. Lakini endapo sindano ile itakuwa haiingizi kitu mwilini, haina dawa. Kuna baadhi ya sindano inakuwa ni kwa ajili ya kupimwa tu. Kwa mfano, mtu anakwenda hospitali, anajielezea kwa dokta, dokta anamwambia nataka nipate damu yako ili niingize katika kipimo nijue una tatizo gani. Kwa hiyo ile sindano anapochomwa kazi yake ni kutoa kitu, wala sio kuingiza kitu. Ni kutoa damu, ni kutoa kiasi fulani cha damu ili kiingizwe katika kipimo, ipimwe ile damu yake. Kwa hiyo sindano hii haiingizi kitu ndani ya mwili wake, haiingizi nguvu wala haiingizi dawa yoyote, bali inatoa, na kutoa haifunguzi. Inatoa kiasi fulani ya damu kwa ajili ya mtu kupimwa na kutizamwa hali yake. Kwa hiyo hii haipelekei kufungua mtu au kuharibu funga yake, na anaendelea na funga yake kama kawaida. Kwa hiyo lazima mtu anapokwenda hospitali lazima ajue ni sindano gani ambayo anayotaka kupigwa. Je, inaongeza kitu mwilini? Inaongeza nguvu, inaongeza dawa, au ni sindano kwa mfano ambayo haiongezi kitu chochote, labda ni kwa ajili ya kupimwa tu, ana tatizo gani, anatolewa damu na kutizamu hali yake. Hiyo haifunguzi wala haiharibu funga. Mpenzi mtazamaji, hii ndiyo kauli ambayo wanazuoni wengi wanaifanyia kazi, na haipewi hukumu moja kwa moja tu kwamba moja kwa moja mtu kafunguza. La, inatizamwa ile sindano ni ya aina gani. Hii ndio kauli ambayo wanazuoni wengi wanaifanyia kazi na ndiyo ambayo ni wepesi kabisa na haipelekei mtu kuharibu funga ovyo ovyo, bali inakuwa kwanza mtu anatizama hali yake na anatizama ni sindano gani ambayo anayotaka kupigwa. Kwani sindano ambayo ni ya kutoa damu haiharibu funga, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kakifanya kinapingana na funga. Kutoa damu haipingani na funga, kutizamwa na kupimwa hali yako haipingani na funga. Kinachopingana na funga ni kuingiza kitu mwilini, ikiwa ni chakula cha kawaida, ikiwa si chakula cha kawaida, ikiwa ni dawa au ikiwa ni kitu chengine chochote kile. Na sawaan ikawa akatumia njia ya kawaida iliyozoeleka ya mdomo, akakiingiza kitu hicho tumboni mwake kwa kupitia mdomo akakila, au kwa njia nyingine yoyote ile pale ya kitabibu pia haifai. Kama ni kwa kupitia mrija akaingizwa dawa au maji kwa kupitia mrija au kwa kupitia sindano, basi pia haifai. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.